Huku mvutano kati ya Rais William Ruto na viongozi wa makanisa hasa kuhusu kutoa sadaka kanisani unapoendelea kushuhudiwa, tukio la hivi punde likiwa pale kanisa la Katoliki la Soweto lilitangaza kurejesha msaada wa Rais Ruto. Akizungumza kwenye ibada iliyoandaliwa katika shule ya msingi ya Kipsitet, kaunti ya Kericho, Rais Ruto ameonekana kuwajibu viongozi hawa na kusema kamwe hatasita kutoa sadaka kanisani, akibaini kuwa yeye anatoa ili apate baraka za Mungu.
We understand the word of God enough to know that it is more blessed to give than to receive. And that is what we are going to do. So msikuwe na wasiwasi, tutajenga makanisa yetu. God gave as an example. We are going to give in keeping so that the word of God can reach others who have not known God. And we are going to serve God through our giving. So we have absolutely no apologies to make as we give to God, because God gave first.
Rais akiwataka viongozi kuacha siasa za chuki zinazowagawanya Wakenya na kufanya kazi kwa pamoja, na kuonya wote wanaoendeleza siasa za uchaguzi ujao, akisema bado ni mapema.
Nauliza viongozi wote, viongozi wa siasa, viongozi wa biashara, viongozi wa kanisa, jameni, tuungane. Hakuna haja ya ugomvi, hakuna haja ya mashindano. Sisi wote tukiwa viongozi, tupange vile tunaweza kupeleka Kenya mbele kwa pamoja. Ugomvi haina maana, mashindano haina maana. Sisi wote we have one country to serve.
Rais akibaini kuwa hizi zote ni kelele na hazitamzuia kutekeleza ajenda yake kwa Kenya.
Kelele ni kawaida, ni kama kanisani. Ukiwa kanisani, kwaya ikiimba iko shida? Si ni part of the service, tunaendelea na kusongesha mbele. Wengine wanaongea in tongues pande hiyo, wengine wanaongea maneno mengine pande hiyo, lakini service inasonga mbele, ama namna gani? So hivi ndivyo unajua, kama ningechagua barabara ya rahisi hakungekuwa na hii makelele. Kama ningechagua barabara ile ya kukaa tu hapo.
Vilevile rais amewashinikiza Wakenya kujiandikisha kwa bima ya afya SHA na kupuuza tetesi zinazoendelezwa katika mitandao kuwa bima hii ina matatizo.
Kila Mkenya apate nafasi ya kupata afya na asinyimwe kwa sababu hana uwezo. Ndio tumesema hatua ya kwanza, na nataka mnisikize kwa sababu nazungumza na nyinyi na Wakenya wote. Hatua ya kwanza kwa mambo ya afya ni wewe ujisajili.
Isaac Musyoka, Undugu TV.